Hobi yangu kwenye basketball ilikuwa developed Umbwe sekondari, na nikawa mchezaji. Nilivyoenda junior seminary, seniors walikuwa kaka Robert, wachezaji mahiri walioupenda mchezo na mpaka leo yuko ndani, na ndio waliendelea kututrain mpaka leo. Mimi ni captain wa basketball wa timu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo bila hawa nisingekuwa hapa. Kwa hiyo kwanza ni mpenzi wa basketball. Kwa hiyo alinieleza kama mwana basketball anayejua kwamba ni mbunge. Lakini kushirikiana na watu wenye ulemavu ni kwa sababu imani yangu na uhalisia, mtu yoyote mzima ni mlemavu mtarajiwa, yeyote. Hatuombei, na hata hawa hawakuombea. Kuna ulemavu wa kuzaliwa nao, lakini asilimia kubwa ya walemavu wanaupata kutokana na shughuli na engagement mbalimbali hapa duniani. Kwa hiyo usione, mimi mwenyewe nilikuwa naonaga hiki kiti ni rahisi. Sasa leo nilivyosukuma naona kinataka kupiga sarakasi. Mmeona nilivyokuwa nateseka. Sasa kumbe kina tairi nyuma. Lakini sikuwa ninaliamini. Umenielewa? Kwa hiyo sasa utaona kwamba sisi wote ambao ni wazima, hasa sisi ambao ni wazima, kikitokea chochote tunaweza tukawa tumekuta huku ndio tunajiengage, yani huku ndio maisha yetu yalipo. Kwa hiyo ninajisikia mwenye wajibu mkubwa mbele yenu. Serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inatambua nafasi ya walemavu katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kwa kutambua huko, ndio maana kuna sera ile ya mikopo ya halmashauri ambayo inasema 4% vijana, 4% kina mama, 2% kwa watu wenye ulemavu. Na moja ya milestone ambazo mimi ninajivunia kuwa sehemu, mimi nilikuwa diwani miaka 10, nikaona jinsi ambavyo sera ilikuwa inasema lazima muwe kwenye vikundi. Tukafikiria watu wenye ulemavu, kupata watu wenye ulemavu wa namna moja, eneo moja, kata moja, waunde kikundi cha watu watano, alafu ndio waombe mkopo, ilikuwa ni shida. Mimi ni mmoja wa machampion tulioenda kusema kwa walemavu hii mikopo wapewe mtu mmoja mmoja, na serikali ikaridhia. Kwa hiyo nimekuwa mstari wa mbele. Dada Fausta hapa amesema, alinieleza kweli jengo ambalo lilikuwa halina hizo miundombinu, lakini kwa yeye kunieleza, sio tu nilienda physically kuhakikisha. Serikali ilishabadilisha sheria tangu mwaka 2006 kwamba jengo lolote linalojengwa la public Tanzania lazima liwe na miundombinu ya kufikika na watu wenye ulemavu, accessibility. Na accessibility ni pamoja na huduma zote za walemavu. Uliponiambia siku ile, sijui kama ulifuatilia. Jamani, wale ambao mtakuwa mko kwenye social media mnaweza kunifuatilia kwenye page yangu ya Instagram official_Priscus na Priscus J Tarimo kwenye Facebook. Sio tu nilikwenda kukagua lile jengo, lakini niligundua kwamba vifaa vya vyoo kwa ajili ile set ya choo kwa ajili ya mtu mwenye ulemavu ni bei ghali mara tatu ya choo cha kawaida, na nilipeleka bungeni. Wale mnaofuatilia mtaona, nadhani mkienda kwenye page mtaona kwamba sasa hawa wenye ulemavu vifaa vyao, zile chuma na zile toilet zao ni ghali. Tuliambiwa ni milioni 2 na kitu. Kwa hiyo nimelipeleka serikalini kusema serikali subsidize ili hizi ziweze kuwa bei rahisi ili watu wote wawe nazo. Kwa hiyo ni wajibu wangu, sio tu nafanya randomly, ni wajibu wangu kuhakikisha tunakuwa na society ambayo ni inclusive, inakuwa inashirikisha watu wote. Na kwa manispaa ya Moshi, majengo yote mapya, yale madarasa ya Mama Samia ya Uviko yote yaliyowekwa ramp, uongo kweli wale mlioenda, lakini hata maeneo ambayo hayakuwa na ramp tumehakikisha yanakuwa na ramp, isipokuwa kwenye vyoo ndio hatua ambazo tunapiga. Wakati nanong'ona na kiongozi wetu hapa ameniambia hata maji watu wanaogopa kunywa kwa sababu hamna washroom ambazo ni accommodative, ambazo ni user friendly kwenu. Hayo ndio mambo ambayo ninaenda kuyapigania kwamba hata kwenye viwanja, na bahati nzuri kwa sasa tunajenga kiwanja chetu Majengo, tutahakikisha kina miundombinu yote kwa ajili ya watu wenye ulemavu kufika na kushiriki kama watu wengine. Mbali na hili la michezo, ningependa tu nigusie Rais wetu wa Paralympic Committee ametueleza Na ni vizuri mjue, sio kwamba tu timu ya Tanzania ya mpira wa miguu kwa amputee Tembo Warriors ilishiriki World Cup. Hapana, ndio iliyofika nafasi ya juu zaidi katika timu zote tunazoandaa. Tunachangisha hapa, sijui Serengeti Boys, sijui Taifa Stars, unasikia sijui nani, lakini timu ambayo imeshakuwa na mafanikio kwenye level ya kidunia mpaka ikafika hatua ya robo finali nadhani au nusu finali ya World Cup, imekuja kwa ni timu ya amputees Tanzania, na sio ile ambayo kila siku tunawachukua watu ambao wako physical fit. Kwa hiyo sio naomba kwanza niwape moyo, nyie mnaweza, na sio mnaweza kidogo, mnaweza sana. Fuatilieni historia ya mtaalamu wa mambo ya anga, astronaut maarufu, alikuwa paralyzed kabisa, lakini alikuwa anategemewa duniani, astronaut mkubwa kabisa. Lakini tuchukue mfano wa dada yangu hapa. Nilikuwa najaribu kumuuliza, ina maana kwa sababu Songa Mbele imeajiri watu wenye ulemavu peke yake, ameajiri watu ambao ni wazima pia. Kwa hiyo wewe kwa hali yako hiyo unaweza pia ukafanya shughuli na ukaajiri na watu ambao ni wazima. Ninapenda kudiscourage sana wale ambao wanaamua kuwa ombaomba. Anamchukua mtu mzima ambaye ni mzima, badala amfanye awe productive, anamfanya awe anamsukuma, anachukua zile hela alafu anamlipa mshahara kwenye ile. Ile ni misuse of resources. Amfanye awe ni anazalisha zaidi ili na yeye apate zaidi. Mimi niwatie moyo na niwahakikishie, sio kwamba kwa sababu ni basketballer, ni kwa sababu ni wajibu wangu na mapenzi yangu. Nitaendelea kushirikiana na nyinyi. Na niseme mbele yenu hapa, nimelipokea kwa heshima kubwa sana jukumu la kuwa mlezi wenu. Sio rahisi, lakini nitafanya kila ninaloweza kuhakikisha kwamba na mimi ninakuwa mlezi wa hii team ili tuweze kufikia mambo makubwa.